Mtazamaji, baada ya taarifa yake Lois Wangoi ni kwamba wadau wa sekta tofauti katika tasnia ya wanahabari wamefanya kikao cha kutathmini utendakazi wa wanahabari nchini kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita na mustakabali wa mwaka huu, na mambo kadhaa yanayoibua kero kwa shughuli za wanahabari nchini yakiwemo swala la uhusiano wa sekta na serikali pamoja na uhuru wa vyombo vya habari yaliangaziwa. Aidha, pendekezo la mwanasheria mkuu Justin Muturi la kuwepo mifumo mpya ya uendeshaji wa sekta hii lilijadiliwa kwa kina. Mwanahabari wetu Brian Mushiri na taarifa kamili.
Ulikuwa mkutano wa wadau katika tasnia ya wanahabari nchini uliojumuisha vyama na vitengo kadhaa vya wanahabari na vyama vyao, lengo kuu likiwa ni kuangalia masuala ya sekta ya mawasiliano hususan kwa wanahabari. Miongoni mwa masuala yaliyojadiliwa kwa kina ni pendekezo la mwanasheria mkuu Justin Muturi kuwa tume ya wanahabari iongozwe na wadau wa sekta zingine bila kujumuisha wanahabari. Ni jambo ambalo limezua utata katika uendeshaji wa vyombo vya habari.
We urge the government and all its agencies to avoid any action that may undermine the constitutionality and that will undermine this constitutionally guaranteed freedom of the media and promote the spirit of self-regulation. And this is particularly going to Attorney General of the Republic of Kenya to stop interfering with the model we are using in Kenya to regulate the media.
Uzoefu wa serikali kujihusisha na utendakazi wa wanahabari pia ulitajwa kama changamoto kwa sekta hii. Tangu kuchukua hatamu za uongozi, serikali tawala ya Kenya Kwanza imeonekana kulenga sekta hii. Januari mwaka huu, naibu wa rais katika hafla ya maombi huko Bomet alidokeza kuwa serikali haihitaji usaidizi wa wanahabari katika uendeshaji wa serikali kuu.
Na wale watu ya state capture wametumia mabenki yao kuibia wakulima. Hayo maneno tutaendelea kuzungumza, na tunataka kuambia nyinyi watu ya media, we don't want your unsolicited advice on how to lead this country. Mulituingilia mukasema hatufai. Sasa mtulie, mungojee kazi. Msijaribu kutuambia hata kama hao watu waliibia hao wakulima wamelipa nyinyi pesa ati mtukemee. Tutaendelea kuambia Wakenya wale wenye mabenki walitumia benki zao kuibia wakulima.
Yamkini swala la mchango wa serikali katika masaibu yanayokumba vyombo vya habari liliibuka, huku madeni yanayodaiwa na kampuni kadhaa kutoka kwa serikali kuu yakitajwa kama sababu ya changamoto za kifedha. Ni hali ambayo imetatiza wanahabari wengi, huku baadhi ya kampuni zikisumbuka kuendesha shughuli.
We call on the international community to support the media to navigate the challenges that threaten press freedom in Kenya before it is too late. The state should develop a public advertising law with media industry participation to regulate the operations of the government advertising agency.
Hata hivyo, wanahabari wenyewe walijikosoa kwa kile kilichotajwa kama baadhi yao kuhongwa au kushawishiwa kubadilisha namna habari hutayarishwa ili kusaidia kusukuma ajenda fulani.
The issue of internal gatekeepers, of external forces. This is an ethical space. It's about ethics. It's about governance. And the only way this can be done is when media organizations take a stand and say this is not an acceptable way of conducting the business of journalism. And the beauty of it is this kind of journalism is not sustainable.
My senior Linus talked about brown envelopes now being black envelopes and electronic. When you have a reporter who is covering a county government and the reporter has gone without pay for 4 months, 5 months, will you blame that reporter for taking the brown envelope? Because as we condemn, we also need to look at why are we throwing them to that level of them taking that brown envelope. You might be privileged to be able to get your transport and go to work every day. This is a reporter who is not able to even get internet to file their stories, yet we're talking about digital first. So are we the people who are pushing the reporters to actually take this brown envelope?
So I think as we throw stones, we also need to look at how best can we address this issue.
Wadau hao wa sekta hii pia walitoa mapendekezo kadhaa ya namna ya kupeleka sekta hii mbele. Miongoni mwa mapendekezo ni kubadilishwa kwa sheria. Aidha, wanataka uendeshaji wa sekta hii uachiwe wadau wa taaluma ya wanahabari, mbali na fedha zaidi kutolewa kufadhili ajenda ya wanahabari katika maendeleo ya taifa. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.